Pole sana Naomi. Kulia haisaidii kitu rafiki yangu. Najua unaumia sana. Hao ndo wanaume. Nadhani unakumbuka kilichonitokea. Nilikuwa na mwanaume mshenzi wa washenzi. Alininyanyasa, alinipiga, alinitoa mimba kibao. Sizai mimi Naomi. Akaona haitoshi, akaanza kunibadilishia wanawake wa kila aina. Nilichoka. Niliamua kumuua ili kuridhisha nafsi yangu. Mwenyewe unajua nilikaa miaka mingapi jela. Ila msamaha rahisi umenifanya niwe huru, lakini bado sijachoka. Nina dawa ya wanaume wote washenzi.
Aisha, napata maumivu makali sana ndani ya moyo wangu nikikumbuka nilikotoka na nilipo sasa. Naumia sana. Kwa sasa najiona mimi si mwanamke tena. Sina thamani yoyote katika ulimwengu. Sina thamani yoyote, yani hata kwa mtoto mdogo. Mbona ni mwanaume ambaye nilimpenda sana mimi. Ni mwanaume ambaye nilimheshimu sana mimi Aisha. Lakini ndo mwanaume ambaye amenivunja moyo mimi na kufinyanga finyanga moyo wangu na kutupa mbali. Wazazi wangu mimi walinisomesha kwa shida, japokuwa pesa ipo. Walijua kabisa kuwa huyu binti tukimsomesha anaweza kuwa tegemezi hapo baadaye kwenye familia yetu. Lakini haikuwa hivyo tena. Vishawishi vya Mbwela, uongo. Macho yake tu Mbwela akikwambia chochote unaweza kuamini, hata kama ni cha uongo. Alinishawishi. Nikatoka nyumbani tena kwa kutoroka. Ikabidi niende mimi kuishi naye. Niache masomo, niache familia yangu nzuri ambayo ilikuwa inanifundisha nidhamu na tabia nzuri. Nikamfuata mapenzi. Afu anakuja kuniacha kirahisi rahisi tu. Yaani kanizagamua mbele. Akasema haitoshi. Akaamua nizagamue na sehemu ambayo hata Mwenyezi Mungu haimpendezi. Kwa mimi hapa ni boshen tu, sio mwanamke. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akasema kwamba naenda kumuoa Naomi. Hayupo. Sioni mwanaume ambaye anaweza akanibeba mimi akanichukua kama mke wake. Sijaona Aisha. Hivi kuna mtu ambaye anaweza akaoa kiberiti ambacho hakina njiti ndani yake? Au anaweza kwenda kununua dukani kiberiti ambacho hakina njiti ndani yake? Je, atakitumia vipi? Huyo ndo mimi sasa. Alafu sasa hivi yeye ana maisha yake, ana furaha, mimi nateseka, navuta sigara, nakunywa pombe sababu ya mapenzi, naumia.
Pole sana Naomi. Najua maisha yako yote tunaenda kufanya jambo ili iwe fundisho kwa wanaume wote washenzi na wapuuzi kama Mbwela.
Serikali kwa makini sana na wewe mwanetu, ama nini? Alafu umekuja kuchukua chombo nini hapa, unaenda kusababisha. Sasa mwanetu anakupa tu kwa sababu mwanangu nini tulisaga du wote nini huko long time ago ama nini. Lakini elewa bado wako na wewe mwanetu. Si unanielewa mwanetu?
Usijali mwanangu Kausha. Kazi ndogo sana tunaenda kufanya. Sitokuchomesha.
Mzigo hapo mwanangu.
Kwa nini umesema hivyo?
Familia zetu zenyewe unazijua. Ndio maana nikakwambia kwamba katoe mahari, utoe na barua ili uweze kunioa tuwe free na mahusiano yetu. So
Haina shida, nitafanya hivyo. Si unajua kila kitu natakiwa ujipange mtu.
Wefala, una enjoy maisha nini? Unakula raha na mtoto mzuri hapo, si ndio? Umesahau kama kuna mtoto wa mtu huko umemharibia maisha. We mbwa, unaweza ukaniambia kusudi la kuwa na huyu binti? Unaweza ukanipa? Au na yeye unahitaji kumchezea, umgaragaze, umtumie njia zote mbili kama mimi eh? Na kumwacha, si ndio? Unaitwa nani?
Loveness.
Unajua nini Love? Wewe ni mwanamke mwenzangu. Sina beef na wewe. Lakini hapo ulipoingia si sahihi. Huu ni mwanaume mshenzi, mpumbavu. Ni mwanaume mjinga, hajafunzwa. Yaani mwanaume ambaye anadhalilisha wanaume wenzie wote. Hana akili. Mchezeaji tu. Hapo anataka akutumie kama mimi. Utabeba mimba, atakwambia utoe. Huyo ni mwanaume. Mwanaume anayekupenda ukimbebea mimba lazima afurahi. Lakini hii takataka hii itakwambia utoe. Mwisho wa siku utambue utoe mpaka kizazi. Ni mwanaume alioniharibia mimi maisha. Maisha yangu mimi hayakuwa hivi. Mimi ni binti msomi sana. Familia yangu ina kila kitu. Lakini hii mbwa imekuja kuniharibia maisha. Sielewi sasa hivi mimi ni mwanamke au ni mwanaume. Sijui. Yaani najua ni mwanamke mshenzi mpumbavu ambaye sina dira yoyote ile katika hii dunia. Sifai katika jamii. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akatoka akasema kwamba anaenda kumuoa Naomi. Hayupo. Huyu mbwa kafanya maisha yangu yaharibike. Nilikupenda sana Mbwela, na ulikuwa unalijua hilo. Ulifanya mpaka wazazi wangu wakanifukuza. Sikusikiliza ndugu, sikusikiliza rafiki, sikujali hadhi ya nyumbani kwetu jinsi ilivyo, kwa ajili ya kukupenda na kukuheshimu. Nilifata kila ulichokuwa unasema. Nilikusikiliza kwa kila kitu, kwa baya, kwa zuri. Lakini Ulikuja kunilipa upumbafu na ujinga na usaliti, ukanifanya nikawa mlevi, mpumbafu, malaya, mwanamke nisiyotabilika, mwanamke nisiyoeleweka. Wewe sasa leo uchague kitu kimoja kwa hivi vitu viwili, nikuue wewe au huyu demu wako, na mimi pia nijiue, au ufunge ndoa na mimi. Chagua moja. Ongea!
Basi fungane tu hiyo ndoa.
Siongei na paka, naongea na mtu anayekupa maziwa. We paka, kimya. Naomba jibu langu.
Nitakuoa, lakini si unajua swala la ndoa ni jambo ambalo la kukaa na kupanga. Sio kirahisi kama hivyo ambavyo unavyofikiria wewe.
Oya, sikia. Kipindi unaniacha, tulifikiria, tulizungumza, tulikaa kikao, au ulifanya mwenyewe tu maamuzi peke yako? Nahitaji jibu lako lililokamilika, unanioa au ufe. Sasa hivi
Nakuoa, nakuoa.
Alhamdulillah rabbil alamin. She, hii ni ndoa, sio ndoa batri. Hii ni halali kabisa. Kwa hiyo hatutaki masihara kwenye hili jambo. Mama, sasa hivi wewe ni mke, wewe ni mume. Kwa hiyo mshakuwa mwili mmoja. Mimi sina la ziada.
Unaweza kaenda. Mwanangu, chukua hii urudishe kwa mwenyewe. Mimi nabaki hapa hapa kwa mume wangu. Kwa vipi tutaonana? Tulia hapo. Unaenda wapi? Sikia. Mimi ndo mke halali wa Mbwela. Waambie hata huko nje kuwa Mbwela ameoa. Ana mke. Mke mwenyewe ni mkorofi. Sasa basi, mkimuona huyu, mumuone kama kituo cha polisi. Unaweza kaenda. Sepa. Baby, nilikumisi sana. Kama vipi tumalize jambo la ndoa. Sogea. Sogea. Sogea basi.